Tunaarifiwa kwa sasa wawakilishi wadi hao wamemaliza kupiga kura na tupate matokeo yalivyokuwa. John.
Naam, Swale, hayawi hayawi huwa na imekuwa katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Ninaye spika hapa, pengine tuzungumze naye tuweze kupata matokeo rasmi kutoka kwake. Spika, asante sana kuungana nasi. Matokeo yamekuwaje? Wamepiga kura kivipi?
Leo ilikuwa ni siku ya kupiga kura katika County Assembly ya Elgeyo Marakwet, iwe iwapo ni kura ya kupitisha ama kupinga yale proposed amendment ya katiba ambayo ni BBI, na MCAs wa County Assembly wamepiga kura kikamilifu, MCAs 17 wakipinga marekebisho ya katiba na 15 wakiunga mkono.
Naam, pengine hii inamaanisha nini? Pengine mswada huu nyinyi mnaungana na mabunge mengine haya ya Baringo na ya Nandi kupinga mswada huu. Pengine kulikuwa na nguvu zingine kutoka nje, wengine wanasema mliangusha kwa sababu ni ngome ya naibu wa rais.
Ukiangalia vizuri sana wale ambao walipiga kura, jinsi nilivyosema, 15 waliunga mkono marekebisho ya katiba, 17 wakapinga. Hii inamaanisha kwamba kuna demokrasia kubwa sana kaunti ya Elgeyo Marakwet na County Assembly ya Elgeyo Marakwet, ikafikia kwamba tofauti ya kura hizo mbili ni kura mbili peke yake, kumaanisha kwamba hakukuwa na msukumo wowote vile, lakini waliangalia tu mtazamo wa wananchi, maoni ya wananchi na pia kulingana na vile walivyoona pia na wao. So hakukuwa na msukumo wote kutoka eneo lolote, walipiga kura kulingana na mtazamo wao.
Naam. Naam, pengine ni kuna wale ambao waliitwa kule Nairobi kuambiwa kwamba waunge mkono swala hili la mswada huu. Pengine ni baadhi ya wale ambao wameunga mkono, wale ambao waliteuliwa, na ni wangapi pengine wale ambao waliunga mkono walipigiwa kura?
Wale ambao wameteuliwa, na kubali kwamba kuna wakati ambapo walikuwa wamealikwa katika ofisi kuu ya chama kule Nairobi, na siwezi kudhibitisha kwa sasa kama kuna wale ambao walipigia kura upande gani na idadi yao. So hiyo nitaweza kudhibitisha baadaye, lakini kwa sasa kile ambacho ninakijua ni kwamba 17 wamepinga, 15 nao wakaunga mkono,
Mnasema kwamba kaunti hii ya Elgeyo Marakwet bunge lenu limeweza kufuata sheria sana ikilinganishwa na mabunge mengine. Kwa nini?
kwa sababu kuna ile process ambayo kikatiba na kisheria tunafaa kufuata kama bunge wakati tunaangalia marekebisho ya katiba. So kwetu sisi tuliweza kutangaza kwa magazeti, tukakaribisha wananchi kwa mikutano ya faragha, ambapo tuliweza kukuwa na mikutano kule Marakwet East, Chesoi, tumekuwa na mikutano Marakwet West, hapo ni Kapsowar. Hapa Iten tukawa na mikutano miwili, moja ya residents wa constituency ya Keiyo North, na pia tukaita wale wa special interest group, wale ambao wako na ulemavu, vijana na wamama. Na mwishowe pia tulikuwa na mkutano wa aina hiyo katika sub county ya Keiyo South kule Chepkorio. Hiyo public participation ndio tunasema ni one of the procedures which we ought to follow, na sisi tulifuata.
Naam, Swale huyo ni spika wa kaunti hii, bunge hili la kaunti hii ya Elgeyo Marakwet, na vile umeweza kusikia anasema kwamba wao wamefuata demokrasia na wameweza kusema ama kuamua yale ambayo wa viongozi ama wabunge wa bunge hili vile wameweza kuamua. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia taarifa hii, tutakuwa pia tunazungumza na wale ambao pengine walikuwa wanaunga mkono ama kupinga, na tutawaleteni taarifa hizi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Swale.